Ambacho kinasubiriwa kwa hamu ni harusi. Yes, ni harusi ya kijana hapa IZ na mchumba wake. Na leo nimekuja tena na hapa ni ofisini kabisa kama unavyoona bibie yuko busy akiwa na shona nguo, kumbe ni fundi bwana huyu. Lakini kama kawaida bwana harusi yuko Bennett na mchumba wake hamuachi. Kwa hiyo nimekuja hapa ofisini kwao, nataka nizungumze nao kidogo tufahamu maandalizi ya harusi yakoje, lakini pia mengine kuhusu jambo hili limekaaje. Kwa hiyo napiga nao story kidogo hapa. Mzee, inakuwaje?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Yanaenda fresh.
Habari za siku mbili tatu tangu siku ile hatujaonana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Naona mzee uko ofisini.
Niko ofisini na bibi, unajua ni bibi harusi huyo. Kwa hiyo sitaki kumwacha peke yake, sijataka kuumia, si unajua.
Sawa, bibie, kwema?
Kwema vipi?
Tangu siku ile naona shughuli inaendelea.
Salama tu kama kawaida.
Kumbe ni fundi eh?
Eh.
Kwa hiyo hapa unashona kila aina ya nguo.
Kila nguo nashona.
Sawa, naona jamaa ofisini ya banduki hapa. Muda wote yuko hapa analinda mali yake.
Sajua bi harusi mtarajiwa bwana. Sije nikapushiwa hapo nikapasuka bure, afu siku ya harusi nikatoka na nundu.
Okay.
Eh.
Na kiukweli ambacho kwa asilimia kubwa watu wanakisubiria ni harusi. So far maandalizi yakoje katika hilo?
Nashukuru maandalizi yameenda vizuri na Jumapili kama kawaida tukio litakuwepo. Kila kitu kipo sawa. Ndio.
Kwa hiyo mzee, mambo si mabaya, weekend hii inakuwa official kabisa.
Ya, Jumapili ndoa inafungwa kwa taratibu zote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila tulichokipanga kimeenda sawa. Ya, yabaki tunasubiri muda tu ufike.
Okay.
Tuwe halali.
Sawa, wakati tunaongea siku ile uliniambia kwamba familia kidogo ilikuwa shida kwa upande wa baba na mama yako. So nataka nijue wanasemaje mpaka kufikia muda huu, bado wamekomaa na uamuzi wao, hawataki au wamelainisha?
Kwanza hilo swali lako nalijibu kwa uchungu mkubwa. Kutokana kwamba haikuwa ndoto yangu mimi kufunga ndoa pasipokuwa na ndugu yangu yoyote au wazazi wangu. Lakini kwa bahati mbaya nasikitika, ndoa imezidi kuwa wachungu zaidi, yani hawataki kusikia kabisa zaidi, yani hawataki kusikia kabisa swala hilo.
Okay. Aise, pole. Bibi harusi, wewe kwako unalichukuliaje ili kuona wazazi wa mumeo wakwe wamegoma kabisa na baadhi ya ndugu zake?
Kwa upande wangu ni changamoto kidogo, lakini bado tunaendelea kusimama vile vile kama tulivyokuwa tumepanga kwamba baada ya ndoa tutasafiri, na imani yetu inatuambia wazazi watatupokea tu kwa sababu wale ni binadamu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa upande wa ndugu zako vipi sasa? Wao wanakuja pengine kusupport hili, na kama wanakuja wanatoka wapi na wapi?
Ndugu zangu mimi wengine wameshafika tangia jana kutoka mikoani Lindi, marafiki zangu wa karibu, na wengine wataingia kesho asubuhi. Kwa hiyo kwa upande wangu kila kitu kipo sawa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa mke mambo si mabaya, ila kwa mume kidogo ni changamoto. Sasa nataka nijue kitu kimoja. Baada ya kufanya interview ile ya kwanza ilikwenda viral sana, watu wengi waliiona na watu wakawa wanakupongeza sana kwa kuamua kulifanya hili, kwa sababu wanasema mapenzi hayaangalii umri. Nataka nijue mitaani sasa huko wakati mnatembea, maana ilikuwa mmeenda mjini, issue imeenda sana mjini, watu wamewaona. Ilikuwaje changamoto huko mitaani, barabarani mkiwa mnapita nini, watu wakiwaona, changamoto ilikuwaje?
Changamoto ni kubwa sana. Yaani mpaka muda mwingine huwa kama ameingia dukani ameniacha nje najisikia vibaya mpaka nataka niingie dukani, maana ni yule yule mama wa miaka 49, ni yule si. Lakini sasa hivi nimezoea. Ila baada ya ile interview ilikuwa yani ni vidole sana, tofauti na ile mwanzo kwamba ni wale watu wetu wa karibu majirani ndio walikuwa wanatuonyesha vidole, lakini ikawa tofauti. Sasa hivi ni jamii nzima, popote tunapopita ni vidole ni nini, lakini kwa sababu sisi wenyewe ndio waamuzi, tunaona kawaida, yani hata mtu akiongea wakati mwingine wanatusimamisha njiani, wanatuuliza maswali, tunawajibu.
Okay. Mzee, ukipita huko mitaani watu wanavyokuwa wanawatazama, kwanza wanakuitaje wakiwa wanakuona huko barabarani?
Majina ni mengi sana. Mara mwingine atakuita Mario, mwingine Kibenteni, mwingine King'asti nini, umeona? Mimi nakaa kimya tu, umeona? Lakini changamoto ni kubwa sana mitaani kwa sababu unajua mara ya kwanza kabla ya interview ile ya kwanza ile, umeona? Ni wachache ndio walikuwa wanajua hasa mtaani kwetu, lakini baada ya interview ina maana watu wote sasa wakafahamu kwamba huyu na yule ni hivi na vile na wanafunga ndoa. Kwa kila tunapopita na mke wangu, umeona, ni watu wanatunyoshia vidole na nini, ndio kama nilivyokuambia kila mtu anakuita jina lake anayojisikia yeye, umeona. Mpaka sasa mtu mmoja anamwambia mke wangu basi kila mtu anatembea kivyake. Kwa sababu tukiwa pamoja hivi, yani ndio watu wanakuwa wametukalili sana. Mke wangu anacheka, anasema unaogopa nini bana? Au unipendi? Naambia basi.
Kwani ina maana nyinyi muda wote mnakuwa pamoja, mkienda labda sokoni wapi, ni hivyo?
Mara nyingi sana tunakuaga pamoja. Mara chache sana ambapo anakuwa yeye mwenyewe peke yake, lakini mara nyingi huwa tunafanyaga ruti pamoja.
Kama kumbi kumbi. Sasa wewe unavyoona wanakuita hivyo pengine kibenteni nini huko mitaani baada ile interview, inakupa pengine pressure ya kutembea pengine na mkeo pamoja au kwenda sehemu mbalimbali Kariakoo na sehemu kama hizo?
Amna, unajua nikwambie kitu kaka. Ukiamua kufanya lako, unafanya lako, umeona. Ndio maana mara ya kwanza nilisema kwamba ili tunalolifanya mimi na mke wangu alimpendezi, alimchukizi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kuacha kutembea na mwanamke nayempenda eti kwa kisa mtaani wananiita kibenteni au Mario au King'asti, hapana. Mimi nampenda mke wangu na ahadi yangu mimi ni kumpenda popote na kwenye mazingira yoyote. Yeah. Kwa hiyo natembea naye na nitatembea naye.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo maandalizi ya harusi yamekamilika kwa 100%, si ndio?
Maandalizi ya harusi yamekamilika kwa 100%. Na wakaribisha sana kesho kwa ajili ya kuja kwenye harusi yetu kwa ajili ya kutupongeza.
Okay. Changamoto ilikuwa ni ipi pengine hadi kulifikia hili jambo? Naelewa harusi na changamoto nyingi sana, lakini pia hasa kwa yenu ambao kwa upande wa mume hapa, ndugu zake wazazi kama hivyo wamegoma. Changamoto kubwa ni ipi kwako kama bibi harusi?
Changamoto kubwa ni ile kwamba na mimi nilikuwa natamani wakati tunafunga ndoa kama ndugu zangu wapo na wazazi wangu wapo, nilikuwa natamani na wazazi wa mwenzangu pia wawepo ili tufurahi pamoja. Lakini kutokana na wao kwamba haiwezekani kuja, yani kifupi imeniumiza, lakini namkabidhi Mungu kila jambo.
Okay.
Ndio.
Pengine wazazi wako walijaribu kuongea na wazazi wa mumeo, wao wanasemaje?
Hapana, sikuwahi kuwapa hiyo nafasi ya wao kuongea na wazazi wake huyo, kwa sababu mwenyewe niliomba niongee nao, lakini akanambia hapana, usijali, subiri swala lipite, kwa sababu inawezekana tukafanya vikao sasa hivi ikawa pingamizi ya sisi kabisa kufunga ndoa. Wacha tufunge ndoa, tukishafunga ndoa basi tutafanya safari na nina imani kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Kwa hiyo hapa baada ya ndoa inabidi msafiri sasa muende nyumbani kwa wazazi wako, wafukuze huko huko.
Tutasafiri kwenda Kigoma ili tukaone nini kitakachotokea huko. Na imani hawawezi kutufukuza.
Okay.
Ndio.
Kwa inabidi mzee tunapanda treni au basi?
Hapana basi.
Au sio?
Yeah.
Sawa, na mwisho wa siku mzazi bwana itabidi akubali tu. Tunajua kama wameshakubaliana wenyewe, wamependana, hakuna namna. Kwa hiyo inabidi tu mkawaeleze kwamba ndio hivyo tena, si ndio?
Ndio, mwisho wa siku unajua mimi na imani na Mungu sana. Sasa mimi naamini Mungu sana kwa dini yangu ya Kikristo. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu kama atabariki ndoa yetu, basi na atawabariki na wazazi wetu, watakubali na atatubariki na wenyewe wazazi, tutaishi tuko usalama kwa sababu hata wenyewe ni binadamu. Na kizuri zaidi kwenye Biblia hamna mstari wote ambao umeweka pingamizi la umri katika ndoa, hakuna. Umeona hata mchungaji wetu alituambia kwamba hamna pingamizi la umri, kwamba huyu ana umri fulani, huyu ana umri fulani, hakuna. Labda tu kiserikali ukiwa una umri chini ya miaka 18 ndio shida. Lakini sasa na miaka 21 na mke wangu na miaka 49, kwa hakuna pingamizi lolote kwa sababu mimi tayari nishaingia kwenye utu uzima na nimemkuta mwenzangu ashakuwa mtu mzima.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Wateja wakija hapa pengine kuja kuleta nguo nini, wakimkuta kijana hapa, waga wanasemaje? Maana najua nao pia pengine waliona ile interview nini na jamaa naye anakuwepo hapo, wao wanasemaje wateja wako?
Yaani kwa sasa hivi tangia tufanye ile interview, kila mteja anayefika hapa sema jamani fundi ongera, ongeleni sana. Naona mnatarajia kufunga ndoa, tutakuja siku hiyo tuwasupport. Unajua kama mtu anafanya, yani hata kama ana vitu anaviongea pembeni, lakini kwa sababu anaona imeshakuwa, Yaani hawezi mbele yako akakutolea maneno mabaya, bali akiwa pembeni anaweza akaongea, lakini mbele yetu anatusupport na kutupongeza wengi wanaokuja hapa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kitu kibaya ambacho pengine kinatokea labda kwa wateja kuja kusema ah, fundi bwana, mbona umekosea, huyu sio rika lako, hiyo hakuna, si ndio?
Hapana, kwa sababu wengi wao wananifahamu mimi, yani wananiona jinsi nilivyo na busara. Kwa hiyo wengi wanawaza wanasema, kama ningekuwa ni mtu ambaye labda nina mambo ya kiuno wangesema yule mama naye muuni tu ndio maana afanya hivyo, lakini wananiona jinsi nilivyo, kwa hiyo wanaona kabisa kwamba alichokifanya ni sahihi. Kwa hiyo hata kama anaongea pembeni, akifika hapa anafurahi tu, anasema naona upo na mume mtarajiwa, anaambia hongereni sana jamani, tutakuja siku hiyo, anaambia sawa.
Okay. Kwa hiyo mzee, wewe hapa dukani uko muda wote au ni muda gani unakuwepo hapa na pengine unakuwa haupo?
Mara nyingi nakuwepo hapa, na ukiona sipo ujue basi nimeenda kuchukua oda sehemu za mbali.
Okay.
Kwa sababu sometimes inatoka oda mbali huko. Kwa hiyo mke wangu namwacha hapo ofisini, mimi naenda nachukua oda huko, huko namletea hapa, yeye anashona.
Kwa hiyo mnasapotiana yani.
Tunasapotiana.
Umeingia miguu miwili kwenye kazi ya bibie.
Mimi naye ni mwili mmoja, ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunapenda kila kitu chetu kiwe kimoja hadi kazi.
Eh.
Yeah.
Sasa bidi mwisho wa siku tuongeze ofisi, maana kama kuna nguvu ya watu wawili tunatanua ofisi, tuna kiwanda kabisa.
Ndio malengo yetu.
Kwa sababu kama mnashirikiana pamoja hapo inabidi tuongeze hata mashine hizi ziwe hata 5 6 humu ndani, wateja wa kutosha, si ndio?
Ndio. Ndio malengo yetu. Na imani kila kitu kitakuwa tu.
Okay.
Ndio.
Basi kama ndio hivyo, harusi ndio inanukia, weekend hii inafanyika, japo kwa upande wa mume hapa ndugu zake upande wa baba na mama imekuwa ni shida kidogo, ila kwa mke naona mambo ni mazuri. Kwa ila amesema baada ya harusi wataelekea Kigoma sasa kwa wazazi wa mume kwenda kuzungumza nao, japo ndio hivyo wamegoma. Mkienda mkifukuzwa huko
Imani yangu inaniambia hatufukuzwi, na kama tutafukuzwa basi majibu tutayapata huko tukishafika, tujue tutafanya nini baada ya kufukuzwa.
hivi, tukiacha baba na mama, ndugu zako wengine, baada ya ile interview nini, baada ya kuona wao wanasemaje? Au ina maana wewe uko mzima umelikataa hili,
Unajua baba na mama ndo watangazia ndugu zao kule kwamba mtu huyu ni mtoto wetu. Kwa mtu yoyote yule ambao ni damu yetu asijihusishe na hili jambo la huyu bwana. Kwa sababu sisi hatujapendezwa nalo. Umeona? Kwa hakuna ndugu yangu yoyote ambaye amejihusisha na ndoa yetu. Hakuna. Ndugu zangu, labda niseme ndugu zangu ni marafiki zangu. Marafiki zangu ndio niko nao pamoja, wananisapoti, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu wale wa damu kabisa hakuna hata mmoja.
au ulikuwa umeshachaguliwa pengine mwanamke wa kuoa huko Kigoma?
Hamna, nilikuwa sijachaguliwa, lakini ni tatizo kubwa limekuja kwenye umri wa mke wangu kwamba na miaka 49, mimi na miaka 21, umeona? Kwenye umri hapo ndo kuna tatizo. Sasa mimi nishampenda huyu na nishamzoea, kwa hiyo kuishi bila ya huyu siwezi. Na nikijiforce niishi na mwanamke mwingine matatizo makubwa kama ugomvi na nini, na mimi sitaki kwa sababu ndo nampenda.
Okay. Na kweli naona mahaba, watu hawaachani bwana, wanafanya kazi pamoja kama hivyo unavyoona, wakitoka umeona wanaelekea pamoja sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hata harusi pia tunavyozungumza imesha nukia, harusi imenoga. Kwa hiyo watu watakula, watafurahi, si ndio?
Kama kawaida watu watakula, watafurahi, watacheza mziki, safi.
Okay. Jamani, kwa ambao wanasubiria harusi, nafikiri tutawaletea hapa harusi ya hawa ndugu zetu na mtaiona vizuri kabisa ikifanyika, ili watu waweze kuona. Maana lengo kabisa ni kuona harusi, bwana akioa kabisa bibi yake hapa, si ndio?
So bibi yangu
Yaani kule Kenya wanasema bibi, wa Kenya wanasema bibi, bibi ni kama ni mwanamke, yani bwana na bibi, yani bibi ni mwanamke kwa Wakenya yani.
sawa sawa. Nikafikiri unasema mke wangu anamuita bibi.
Unajua unamuita bibi?
Mke wangu huyo. Ndo maisha yangu.
Sio. Jamaa wanasema umekufa umeoza.
Kusema ukweli yani ndo hivyo. Yaani unajua bro, kuficha ukweli ni kitu kibaya sana. Mimi kiukweli nampenda sana, nampenda sana. Na sidhani kama atatokea mwanamke mwingine nikampenda zaidi ya huyo.
Labda azingue yeye tu.
Labda azingue au Mungu amchukue.
Unamsikia mumeo anavyosema labda wewe ndio uzingue, ila hana mpango wa kukuacha.
Labda yeye ndo azingue. Mimi sina mpango wa kumwacha.
Kwa hiyo nyie muachane.
Hatuachani.
Labda kifo ndo kiwa.
Labda kifo kitutenganishe.
Wanabadilikaga hawa, wanabadilikaga hawa.
Abadiliki huyo.
Wanabadilikaga nyinyi.
Na usinitabie mabaya. Usinitabie mabaya, mimi siwezi kubadilika. Ningekuwa kubadilika kaka, kabla hii ndoa nafikiri mara ya kwanza nilikwambia kwamba tulikuwa na mwaka mmoja na nusu. Ningekuwa yeye mwenyewe angekuwa ashaona changing zangu kwamba huyu mtu kabadilika. Kwa sababu mwaka mmoja na nusu sio mchezo, ni muda, lakini yeye mwenyewe anaona muda unavyozidi kwenda tunazidi kupendana. Ya, kitu kama hiko.
Au si?
Sema bana, kuna kitu ambacho kingine bana ni kwamba kweli mimi kinaniumiza. Komiti za watu huko. Baada ya hii jambo letu kuwa wazi, swala la mtoto, unakuta kila mtu ananionea huruma, namuonea huruma hawezi kupata mtoto. Yaani wanasahau watu wa binadamu wanasahau kama mtoto ni jambo la Mwenyezi Mungu. Nani yule Ibrahim na mkewe nani Sara, walipata mtoto akiwa na miaka mingapi? Hasa mke wangu miaka 49. Yaani kiukweli hilo jambo sio siri kwa mimi, linaniuma sana. Kwa nini unionee huruma mimi kwenye jambo la heri kama hili na uniombee mabaya? Kwa sababu unapolalamika mtoto na maana unakuwa unaniombea mabaya. Umeona? Wewe bariki, alafu muombe Mwenyezi Mungu wape watoto, onyesha miujiza kama ulionyesha kwa nani? Kwa Sara na Ibrahim. Na kwanza sio miujiza kwa sababu mke wangu ana kizazi, umeona?
49 anazaa, mbona wapo?
Anazaa. Sasa mimi nashangaa jamani wa Tanzania msiwe hivyo.
Au sio?
Naomba mtuombee mimi na mke wangu ndoa yetu ipite salama na tupate mtoto.
Okay.
Yeah.
Kwani bibie wewe hizo comments ambazo jamaa amezungumza hapa zinakuumiza sana? Au unazungumziaje hilo?
Yaani mimi ninachozungumzia ni kwamba ni kama hivyo tu ambavyo mume wangu mtarajiwa anavyoongea kwamba yeye zinamuumiza sana, kwa sababu anaona vile mtu ni bora aseme labda hamna hela au labda huyo mke wako hana hela, labda tukusaidie, lakini sio namuonea mtu huruma kwamba eti atakuwa hapati mtoto, kwa sababu jukumu la mtoto ni la Mwenyezi Mungu na sio la binadamu. Inawezekana tungekutana labda mimi nikiwa mdogo na yeye akiwa mdogo na tukaishi mpaka wazee tusipate mtoto. Lakini inawezekana tumekutana kwenye umri huu na tunafunga ndoa na tukapata watoto. Kwa hiyo hiyo zana waitoe kabisa kwamba yani wao watuombee tu kwamba Mungu abariki tupate watoto.
Au sio?
Ndio.
Nafikiri itakuwa wameelewa jinsi ambavyo hilo jambo linawaumiza unavyoona pengine watu wanazungumza ishu ya mtoto, na wameongea hapo kwamba ishu ya mtoto ni jambo la kumwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote, si ndio?
Naalika Watanzania wote waje, na ndugu zangu hata kama wamegoma kuja, wakumbuke mimi ni ndugu yao, mimi ni damu yao, umeona? Wenyewe ndio kuniombea heri kwa kila jambo. Kwa hiyo hata kama hawatofika, umeona, naomba niombee. Najua kuna wale ndugu ambao wanatamani wawepo, lakini hawawezi kuja kutokana na kwamba tayari washakaa vikao huko, kauli ikatoka. Unajua kila ukoo au familia ina viongozi. Kwa hiyo viongozi wakitoa kauli inabidi wanafamilia wote au wana ukoo mnafuata. Na mimi naamini kuna ndugu zangu ambao wanatamani wawepo kunisapoti, lakini hawawezi kuja kutokana na kwamba tayari kwenye ukoo lishatoka tangazo asijihusishe mtu yoyote kwenye ndoa yangu. Basi hawatokuja, waniombee tu kwa Mwenyezi Mungu jambo liende sawa na mimi niwe salama.
Okay. Sawa. Cha kuambia ndugu zako, jamaa, marafiki, majirani kuhusu harusi yenu unawaambia nini?
Mimi ninachowaambia ni kwamba wale ambao wapo mbali ambao hawatofika kwenye harusi yetu watuombee harusi ipite salama na kila kitu kiwe sawa. Na wale ambao wapo karibu basi wasisite kuja kushuhudia, wafike wote waje washuhudie harusi yetu.
Okay.
Ndio.
Inafanyika Buza sehemu gani? Buza ni kubwa sana hii.
Kwa Mama Kibonge.
Kwa Mama Kibonge.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo Buza kwa Mama Kibonge ndipo shughuli ambapo itafanyika, na hawa Jumapili hii wanakwenda kuwa rasmi mwili mmoja, wanakwenda kuunganishwa, ndio inakuwa halali kabisa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema hawaoani wataachana, zilikuwepo hizo
Hizo zilikuwepo.
Kwamba mtaachana tu.
Mtaachana tu, lakini hatuwezi kuachana tu sisi. Ya kifo labda ndo kitutenganishe.
Kwa hiyo ambao walikuwa wanaombea harusi isifanyike, nafikiri itakuwa ni kilio kwao.
Sana wataona, kwa sababu na imani wewe utawaletea harusi yetu jinsi itakavyokuwa.
Wataona.
Ndio.
Basi sawa, mimi nafikiri nitawaletea tukio zima na tutaona jinsi ambavyo ndoa inafungwa. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi kufuatilia tukio hili.